Ni PBZ Premier League, hapa ni katika uwanja wa Amaan kisiwani Unguja. Timu zote mbili tayari zikiwa zimeshatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, dressing room. Anahakikisha kwa timu zote mbili mambo yanakwenda sawa sawa, zinakwenda kugongwa tano kuashiria football ni mchezo wa fair play, na wao kwa upande wao kikosi chao ni fuli mkoko wa mwamuzi wa kati na bwana Suleiman Adhuhuri, lakini benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Abdul Saleh Abdullah Mohamed, lakini Ali Kombo Hamadi ndio ambaye anakwenda kumsaidia kuona timu zote mbili zimeshatawanyika. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Kipanga, Hassan Abdulrahman Said ameshakaa vizuri na anapiga kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tutakuwa pamoja kwa dakika. Mpira utaruhusiwa kupigwa, ameshaingizwa ndani, nafasi Abel Simwinga na ambaye ameotea, naondoka ondoka nao mpira di nafasi hiyo ambayo ameshaotea. Haya, nafasi nzuri hiyo imewekwa kona, ingizwa cross ile, mlinda mlango ameupangua. Abdurrahim Saif, Abdurrahim mtupa mpira, bado ako nao, imepigwa kombora lile, ni watu watatu ambao wamekaa kwenye ukuta. Haya, imeingizwa ndani ile, mpira haujavuka touchline, imeanzwa ndani. Ismail, mpira umeshindwa kulenga. Kasim wamerudi nyuma, wametupa mpira Ali Khatib moja tu, Yahya Karoa, umiliki ni kwao, ingizwa mrefu Ali Khatib nyaka, mlinda mlango, mpira nzuri kabisa kwake Abel Simwinga. Abel na Kabumbu ameweka mpira upande wa pili. Haya, nafasi nzuri Yahya, kosa mpira, amepangua Ali Khatib ule, imeingizwa tena Yahya Karoa, ameingia kwenye uvungu Kasima, mpira kwake Abel Simwinga. Rajab amekula kikoi, maondoshwa ile. Abel Simwinga natema tema mate, bado Abel analazimisha kuingia. Yahya Karoa, Yahya Karoa amejaribu kuikevu lakini unapigwa mpira mrefu. Wamekuwa na haya, nafasi nzuri Idi Dirisa, Idi Dirisa. Haya, Hamid, kontrol yake imekuwa mbovu, imepenyezwa pasi nzuri ile, ime break line. Haya, Abel Simwinga amesetiwa Neva Alin Kaboma, amefungua telele pale, lakini naambiwa mpira umeshavuka touchline. Hamid Gaucho imekuwa tama. Idi Dirisa, Idi Dirisa, Idi Dirisa, mwamuzi anasema nyepesi, umeondoshwa mpira juu. Yahya Karoa, Ali Khatibu Nzagi katika eneo zuri, umepigwa mpira lakini umekwenda shagala bagala. Dakika 45 za kwanza zimekamilika na mwamuzi wa kati Suleiman Adhuhuri.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League.
Suleiman Adhuhuri amezikamilisha katika uwanja wa Amaan. Mwamuzi wa kati ni Suleiman Adhuhuri, moja kwa moja kupitia ZBC2. Matangazo haya tunayaangalia mubashara kabisa katika uwanja wa Amaan. Mipango imekuwa bado inasomeka, lakini ndivyo hivyo tena. Mashabiki na wachezaji wa timu ya Kipanga umetumbukizwa ndani, ule umeondoshwa mpira.
Hamid Gaucho magonga kichwa mpira Riaba Yahya Karoa Nyakamlinda mlango. Mewacha mpira kwa Abdullah Suleiman, mido kubwa Bilana Kabumbu amekwenda kufanya madhambi. Ismail anasema mimi nimecheza mpira tu, lakini Bilal Suleiman mido kubwa yupo chini.
Kasim Hamad, na nafasi zao zinachukuliwa na Masud Ali Mohamed aliyevalia jezi nambari 2 na Musli Juma Saidi aliyevalia jezi nambari 20.
Ameingia Musleh pia, imewekwa ndani cross hiyo, first touch kwa Masud. Masud ameupiga mpira lakini umekwenda shaghala baghala. Ingizwa ndani, nafasi nzuri lakini wameshindwa kuitumia, lakini mpira haujamalizika mpaka utakapomalizika. Ingizwa ndani kule, cross kwa kichwa mpira lakini umekwenda nje off target. Katikati Kasim imepenyezwa pasi. Haya, nafasi nzuri Masudi Ali Mohamed anakwenda kuiliza na kuiondosha furaha ya wachezaji wa timu ya Uhamiaji. Hawaamini macho yao hapa, wanabaki kushangaa tu.
Dakika ya 73 timu ya Kipanga wanatangulia kupata bao lililofungwa na mchezaji Masud Ali Mohamed aliyevalia jezi nambari 2.
Mchezaji ambaye ameingia kutokea sub, kumbe alikuwa amekaa na bao lake, sasa amekuja kubadilisha scoreboard na inasomeka 1-0. Kipanga 1, Uhamiaji 0. Wakaishia kwenda kuserebuka tu. Haya, ameutupa mpira Ali Khatibu Nzagi, ameseti nzuri ile pale ndani kule, Abel Simwinga, Abel Simwinga anawaambia mchezo huu haukumalizika mpaka pale dakika za mwisho zingelimalizika.
Dakika ya 76 timu ya Uhamiaji wanasawazisha bao lililofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 11 Abel Mate.
Mlihisi mambo yatabaki hivi hivi, sio? 1-0. Mlihisi itabaki hivyo, basi ni 1-1. Uhamiaji 1. Muslih Naiva Ali Kaboma anaingia, amepiga shot lakini hakuna mtu. Anaukimbilia mpira, ingiza cross ndani refu ile nafasi, makosa ametendwa. Ali Khatib na Kabumbu. Ali Khatib anaangalia njia, amepiga shot lakini linakuwa jepesi kwa mlinda mlango. Anakwenda nje.
Wanafanya mabadiliko, wanamleta benchi mchezaji aliyevalia jezi nambari 14 Mohamed Said Abdulrahman, na nafasi yake inachukuliwa mchezaji aliyevalia jezi nambari
Mohamed Said Abdurrahman, nafasi yake anaichukua kijana mdogo kabisa Abdul Hafidh. Mwesheko mpira ndani. Hamis Hassan Makame, assistant coach, anaona shughuli,
Joshua John aliyevalia jezi nambari.
lakini Joshua ameingia kuchukua nafasi ya Ismail. Nafasi nzuri, Nyaka mlinda mlango, mapigo juu. Suleiman Adhuhuri amezimaliza dakika 90 za mchezo huu na amezimaliza huku mambo akiwa ni 1-1. Dakika 90 zimekamilika, Uhamiaji wamekubali kugawana alama 1-1 na timu ya Kipanga. Mfupa ni kama vile umekuwa mgumu kukatika, 1-1 full time. Kwa niaba ya crew nzima ambao tumekuletea matangazo haya katika uwanja wa Amani, mimi ni Ahmed Mohamed, tukutakia usiku mwema.